Good morning everyone, our faithful viewers. Na tumai mko poa na mimi niko poa. Pole kwa kukaa sana bila kuwapea haki yenu. Unajua video kwa channel yetu ni haki yenu. Kama unaweza ona ingali bado asubuhi mapema na kuna snow bado zinaanguka. Sasa ni 6:45, so inaelekea saa 1, lakini utafikiri kama bado ni usiku kabisa, na ni vile snow pia inaanguka, na hii period giza inakuwaga mingi, mwangaza haikujangi mapema sana. Kibaridi bado tunapambana nakyo kama kawaida, na tumeshapewa taarifa already. Hii wiki ambayo inakuja kuanzia Monday temperature itaenda chini kabisa, tutaanza kuishi minus 20 kwa siku kadhaa. Sasa hii tunachezea bado 7, 8, 9, ikienda sana iko nafika 12, but kuna siku imekuwa pia 8, 16 this week. So bado tunaendelea kupambana na kukulana na baridi hapa. Pole sana, nimekuwa nikishikana kidogo, ndio maana sijafanyikiwa kuwapea video kwa muda sawa sawa na vile nilikuwa nimewazoeza. Na kama kawaida tutaendelea kufanya hiyo kazi ambayo tumekubaliana ya kuoneshana Canada, ya kufunzana mengi kuhusu Canada na kujibu maswali za wengi sana kuhusu Canada. Na tumekuwa na sijui niite series ya video ya mzee ambaye anaishi peke yake kwa nyumba kubwa, na asante sana kwa reaction zenu, sababu kwa kweli mmeiwatch na tunapata reaction za watu, kuna ma-comments, kuna ma-comments ambazo ziko mingi. Na niliwahi rudi tena kwa mzee, kuna video tulifanya na mzee, na hiyo video kuna wale ambao wanasema hawaelewi tunachokiongea. Pole sana kwa hiyo, sababu mzee anaongea sana English, lakini ameniambia kwamba anajua pia French ama Francais. Sijui sasa nikiamua kumbadilisha kwa French tunaweza tukachanganya pia watu wengi, lakini pia naweza taka kujua kwa comment section wale ambao wanaongea English na wale ambao wanaongea French kati ya my faithful ama waaminifu ama masubscribers wangu waaminifu gani tuko nao wengi, kusudi tujue tunaelekea wapi. Pia Swahili, yeah? So tujue wale wa Swahili ni wangapi, wale wa French ni wangapi, wale wa English ni wangapi. Those who speaks English, how many are you from our faithful subscribers? Those who speak French, if we do have, how many do we have? It's a good idea we know, so that we may know where to stick. If it will be in Swahili, French or English, we are ready to do you videos or content in any of the language that you are free with or you are familiar with. Na itakuwa poa sana. So sana kwa wale ambao video ya mzee waliniambia hawakuelewa, napenda nijue, na ndio maana nilisimamisha kwanza, sababu mzee anaanza kutupea stories na pia kutuongoza kwa vitu mingi ambazo zinafaa, lakini lugha ndio kidogo lazima aongee English. Sasa sijui hiyo flow ya English iko sawa ama nikuwe nafanya video. Unajua nikifanya video ana pause naanza kuexplain inakuwa namchukulia muda mrefu sana, na unajua ni mzee na pia masikio saa hizi inahitaji ushout kidogo ama ulalamike kidogo, na wakati mwingine unaweza ukamwambia jambo anakujibu vitu zingine kidogo tofauti na ile ambayo umejibu, ijapokuwa mingi huwa anajibu sawa sawa na vile anaulizwa. Ni vile umakini wake, na pia ni mzee ambaye ni makini. Na kwa video hiyo alikuwa anatuelezea maisha yake kidogo, vile alioa, na wake wangapi, watoto wangapi, na ile kazi ambayo alikuwa anafanya, sababu alikuwa ni dokta, alikuwa anatibu haswa nini wale wanakuwaga na shida. Unapata mtu anazaliwa kuna shida ya mdomo, mdomo inapasuka, mapua inaangalia kando, vitu kama hizo. Story kama hizo ndo mzee alikuwa anatupea kwa video hiyo. So nikasema haina haja niendeleze kwanza bila kuwaongelesha nyinyi my viewers My viewers, my subscribers, everything. Na pengine nikuwe nafanya hiyo video mara mbili, nachukua kiasi yake alafu nachukua muda ya kuexplain, ama mimi na explain mwanzo alafu yeye na explain. Napenda mniambie kwa comment section njia ambayo mnataka tutumie kwa kuhakikisha tumesikiza huyo mzee na tumesikia story yake, alafu mwisho uamuzi wake ni gani kuhusu hiyo space yake na mtoto wake mpya ambao amepata. Sijui kuna baadhi ya video, nadhani ilikuwa ni ya pili kama sio ya kwanza, kama ulimsikia mzuri, kuna neno alitamka hapo, aliniambia, "Do you know you can come and live here, right?" Kama ulisikia video hiyo kwa some of our videos, alikuwa anamaanisha kama najua naweza enda, alikuwa anamaanisha ya kwamba mimi naweza kuenda kuishi kwa nyumba yake, lakini hiyo ni kama siri tu kidogo na kuibia. Sasa sitaki nikupee habari ambao mimi ndio nitakuwa nayoongea, lakini hiyo ni baadhi ya mambo ambayo mzee mwenyewe alitamka kwa mdomo wake. Kama ulimsikia siku hiyo, nilikuwa namwambia kwamba nimechelewa sababu ya muda wangu, acha niende alafu nitarudi. Na mzee hakupenda niende kabisa, na ndio akaendelea kunizungusha sasa kwa nyumba vizuri sana. Sijui kama ulifuata video hiyo, na kama haukuipata bado iko kwa channel yetu. Nadhani ni sehemu ya kwanza ya mimi kukutana na mzee kati ya hizo video ambazo nimekuwekea. So hayo ndio mambo ambayo ilikuwa inasababisha. So napenda mniambie flow gani tuendelee nayo na mzee, sababu mzee akiendelea kuongea zaidi zile ambazo pengine hatuzunguki ndani, kuna wale ambazo inaweza ikawa changamoto kwao. Tutumie mbinu gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila mtu ameelewa kile ambacho nimeongea na mzee, kila mtu ameweza kupata mzee kwa makini na kusikia kile ambacho mzee anaweza kuongea. Hiyo ndio sababu kubwa ambao nilipendelea kuja kufanya video hii, sababu wiki hii lazima nirudi bado kwa mzee. Na hiyo video ambayo nimeweka juzi nilikuwa na msomea baadhi ya comments, ikiwa nikimeanza na comment ya kwanza ambao kuna ndugu yetu fulani anaitwa Kim Pro Kimpinde, anakuaga Nairobi na anakuaga Nairobi. Alikuwa anasema mbona mzee asitafute mtoto mdogo wa Kiafrika. Ndio mzee akaanza kutupea story ya kwamba yeye ameoa wanawake wawili. Story ya kwanza akatupea, wa pili, na ile ambayo ilitokea wa kwanza alifariki, alizaa watoto wangapi na huyo wa kwanza, watoto wangapi na huyo wa pili. Hizo ndio story alikuwa anatupea, na kama pengine haukufanyikiwa kusikiza story hizo, sorry, naweza nikachukua video hiyo na nikuwekee sauti. Naweza nikachukua video hiyo na niweze kutranslate kwa Kiswahili kidogo yale maneno ambayo mzee aliweza kuongea, na the rest of the video tuangalie gisi tunaweza tukazifanya kwa njia hiyo na iweze kusaidia kila mmoja kuweza kusikiza mzee vizuri sana. Hayo tu ndio nilikuwa napenda nikwambie, na nilikuwa nimeshikana kidogo, ndio maana sijapata nafasi ya kukupea video sawa sawa na vile inatakikana, lakini nimetaka kukujulisha ya kwamba tupo na bado tunaendelea kufanya kazi na video tunaenda kukuletea kwa wingi sawa na vile unavyotaka. Tulikuwa nafanya mpango wa kushughulika kwa ajili ya kuona gisi ya kukutoa Strathroy na kukupeleka sehemu zingine, kama vile mwanzo tumekupeleka Cambridge, basi tunataka tukuzungushe Canada mzima. Na kuna pia ndugu ambaye aliuliza alikuwa anataka information kuhusu immigration na zile hali ambazo zinaendelea, sababu saa hii watu wako na wasiwasi na habari nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusu Canada, ya kwamba siku hizi haipokei watu, siku hizi kulienda kukarudi. Bado tunakuja na video mpya kuhusu hiyo. Kwa hiyo kama bado wewe ni mpya kwa channel hii, kumbuka kusubscribe kusudi usipitwe hata kidogo. Acha nikuache na wakati njema. Ikiwa ni asubuhi, kuwa na siku njema. Ikiwa ni jioni, kuwa na jioni njema, na ikiwa ni usiku, kuwa na good night. Thank you.